Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Shalom mtu wa Mungu wa Swahili Gospel TV. Mimi naitwa Deborah Senyagwa. Karibu katika kipindi chetu cha leo na tutakwenda kuzungumza na mchungaji mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Unaitwa mchungaji nani na unahudumu wapi?
Mimi ninaitwa Mchungaji Antonio Almando. Ninahudumu katika huduma inayoitwa Holy Unit Ministry. Tuko pale Mbezi Malamba Mawili.
Huduma yako ya uchungaji ilianzia wapi mpaka hapo ulipofikia?
Huduma yangu ya uchungaji ina historia ndefu. Nilisoma masomo ya uchungaji mapema kabisa miaka 20 iliyopita, lakini nilikuja kufungua huduma baadaye, na kulitokana na sababu mbalimbali za kimaisha na maandalizi vile vile ya kihuduma husika, lakini rasmi sasa nilianza huduma yangu mwaka 2018 na pale ndipo ambapo nilianza huduma na kufungua kanisa moja kwa moja.
Kumekuwa na wimbi kubwa la wachungaji vijana kwa sasa hivi. Unadhani nini sababu?
Sababu zinaweza zikawa nyingi na zinaweza zikawa tofauti tofauti kulingana na mtu mwenyewe husika. Wako watu ambao wanafungua huduma au wanaanza kumtumikia Mungu katika namna hiyo wakiwa na wito, kwa maana ya sababu za wito, lakini wako ambao pia wanaingia katika huduma kwa wingi wakiwa na sababu na mitazamo ya kimaisha. Wengine wako katika kuiga, wengine wako katika kutafuta maslahi binafsi. Ndio sababu nikasema sababu ziko nyingi tofauti tofauti. Yeah.
Wewe umeingia kwa sababu gani? Kwamba ni wito na wewe au labda kwa sababu kama kuna maslahi, kwa sababu kuna wengine wanaamini ukifungua kanisa ina maana kuna njia fulani ya kupata pesa.
Yeah, bila shaka mimi binafsi niliingia kwa maana ya wito. Ndio maana nimekueleza pale punde kwamba nilianza kusoma masomo ya utumishi miaka 20 iliyopita, na palitangulia miaka kadhaa hapo bila mimi kufungua kanisa. Maanake mimi nilikuwa najishughulisha na shughuli zangu za kawaida, lakini tayari nilikuwa nina wito tangu miaka hiyo, japokuwa nilikuwa sijaanza kanisa. Lakini ule wito ulivyokuwa unazidi kuwaka moto ndani yangu, sasa hatimaye mwaka wa 2018 ndio nikaanza sasa rasmi kuingia kutumika katika huo wito. Kwa hiyo halikuwa jambo la mara moja au kusikia tu fulani kafungua kanisa na mimi nikafungua kanisa, kwa sababu mimi before nilikuwa ninafanya kazi zangu na nilikuwa ni mwajiriwa pia, lakini sambamba na hilo pia nilikuwa ninafanya huduma hata za uimbaji. Kwa hiyo sikuwa na haraka katika kufungua kanisa. Kwa hiyo ingekuwa ni swala la kufuata mkumbo au swala la kutafuta maslahi, basi ningekuwa ninafanya miaka mingi sana. Lakini kwa sababu ilikuwa ni jambo la wito, hilo lilikuwa ni jambo nilikuwa naendelea na maandalizi yao, na Mungu alikuwa anaendelea kuniandaa mpaka wakati rasmi ulipofika, wakati mkamilifu, basi nikaanza kuingia katika hiyo huduma rasmi. Yeah.
Sawa, kumekuwa na baadhi ya tuseme manabii au wachungaji, unakuta anaweza kaa anapita barabarani ana msururu wa watu au magari anamfuata na anatupa hela, anagawa hela. Hii imekaaje labda kibiblia? Sasa ni kitu ni sahihi kufanya kitu kama hicho?
Hiyo iko wazi sana kwamba sio jambo la kibiblia, alafu vile vile ni jambo ambalo halijakaa vizuri pia katika jamii. Sasa mambo kama hayo tunayaona yanatokana na wachungaji au wanaojiita watumishi ambao wa nyakati hizi, wale ambao sasa wana mambo yao binafsi nyuma yake. Watu wanaanzisha hizi taasisi au wanaanzisha wanaingia kwenye huo utumishi wakiwa na mambo mengine nyuma yake. Wako ambao wana maslahi binafsi, wako ambao wanatafuta umaarufu, wako ambao wanatafuta fedha. Kwa hiyo mwingine anaweza akafanya mambo kama hayo kwa sababu za kutafuta kujulikana zaidi. Watu wanatafuta tension kwenye jamii, ajulikane zaidi, au mwingine apate maslahi fulani. Kwa hiyo watu kama hao sio hasa watumishi ambao wako trained, na hilo linatokana, unajua watumishi wengi wa sasa hawapiti katika mafunzo maalumu ya kitumishi. Mtu anaweza kawa anajua tu maandiko mistari michache na akaibuka kutafuta kutafuta watu na akaanza kanisa na akaendelea, lakini akiwa na sababu zake binafsi hizo nilizokuambia, huenda labda anatafuta umaarufu au anatafuta maslahi fulani hivi. Kwa hiyo wimbi hilo limekuwa kubwa sana katika nyakati hizi za sasa, na kiukweli inaathiri hata kanisa halisi sasa la Mungu, kwa sababu hata wale watumishi wa Mungu halisi ambao wanamtumikia Mungu kiuhalisia, kwa sababu ya wimbi la vijana au watu ambao wanaibuka kama watumishi wa Mungu na kufanya vituko vituko kama hivyo, imekuwa inaleta athari kubwa sana ndani ya kanisa. Kwa hiyo sio jambo linalopendeza, sio jambo linalovutia. Na ndio kwa sababu hiyo hata wale watu wa Mungu wa Kristo halisi ambao wameokoka na wale ambao bado hawajaokoka hawamjui Mungu, wanapaswa kuwa na tahadhari za kutosha. Watu wanapaswa kulijua neno la Mungu vizuri, kwa sababu kumekuwa kuna wimbi la upepo wa elimu, maandiko yanaita. Kumekuwa na elimu za namna hiyo na wimbi la utumishi wa design kama hizo ambao umenaathiri kwa kiasi kikubwa sio tu jamii, lakini hata jamii ya watu waliokoka, sio tu wale ambao hawajaokoka, kwa sababu wengine wanatukana hata sasa Ukristo wenyewe kwa hivyo vituko vinavyofanyika. Wanautukana Ukristo, wanaona Ukristo sasa unaonekana kama jambo la kiuni hivi, lakini hili ni jambo ambalo linaathiri pia hata kanisa lenyewe. Watu wanashindwa sasa kusimama katika misingi ile iliyokuwepo. Na nadhani hilo sasa watumishi wa Mungu kama sisi tunahitaji kusimama kupiga kelele sana kuwaweka watu kwenye misingi. Lakini wakati mwingine ilikuwa ni jambo ambalo lina shida sana, kwa sababu watu wenyewe wa leo, watu wengi wa sasa, wengi hawapendi kulisikia neno la Mungu, hawapendi mafundisho ya neno la Mungu, wanapenda kama vitu kama hivyo. Anaenda mahali unaambiwa bwana utapata muamala wa pesa, kuna pesa, kuna hiki, kuna kile, au utapata muujiza hii, utapata uponyaji. Kwa hiyo watu wanakubali kufanyishwa wakati mwingine hata vitu ambavyo sio vya kimungu, kwa sababu na wenyewe pia wanakosa uelewa na ufahamu wa neno la Mungu. Lakini kwa bahati mbaya wengine pia nao hawataki hata kutulia makanisani kufundishwa maneno ya Mungu.
Sasa kwa mantiki hiyo inamaanisha kwamba hawa manabii wa uongo ama wachungaji tuseme nao wa uongo wapo.
Ya, hilo liko wazi kwa sababu tangu hata kwenye maandiko walikuwepo wachungaji wa uongo au manabii wa uongo, hawajaanza leo. Biblia ilishawa mention hawa watu kwamba walikuwepo. Hata Yesu mwenyewe aliwazungumzia kwamba watatokea. Maanake kuna kipindi walitokea na wanaendelea kutokea na hata sasa wapo na wataendelea kutokea mpaka Yesu anaporudi. Watu tu wanapaswa kuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na watumishi wapi wa kweli na wapi wa uongo, na hilo itasaidia kama watu watakubali kujifunza hasa maneno ya Mungu.
Na ndio nilikuwa nataka niulize hapo kwamba sasa mimi kama muumini sasa, ndio maana hii nadhani inatokea ile watu kutangatanga, leo yuko huku, kesho yuko huku. Sasa nitajuaje mimi kama hapa ninapoenda ndo sahihi, kama hapa sio nabii wa uongo?
Nafikiri panahitaji pia utulivu. Ukitaka kujua kitu manake ni lazima ujifunze, si ndio? Kwa hiyo kama wewe unahitaji kujua ukweli ni upi, uongo ni upi, lazima upate nafasi ya kujifunza, ukubali kujifunza. Kinachotokea ni kwamba watu wengi hawataki kujifunza, hawataki kukubali kujifunza. Kwa hiyo ukishakaa ukalijua neno la Mungu, ni rahisi sasa kung'amua hivyo vitu. Lakini iko wazi, mtumishi wa Mungu kumwelewa kwamba ni mtumishi wa Mungu ni mtumishi ambaye analihubiri neno la Mungu kama lilivyo. Kama ni dhambi anazizungumzia dhambi kama ni dhambi. Kuacha dhambi atahubiri watu waache dhambi. Kama ataombea, ataombea katika namna ya kibiblia kwa jina la Yesu, lakini atasimamia misingi ya utakatifu mahali ambapo anafanya huduma yake. Kwa hiyo kumwelewa mtumishi wa Mungu ni rahisi tu kuangalia namna mtu ambavyo analihubiri neno la Mungu na analisimamia lile neno la Mungu katika mambo ya utakatifu, katika watu kuacha dhambi. Ukiona kuna mtumishi anakufundisha zaidi kuhusiana na kukemea dhambi, anakufundisha kuacha dhambi, kufundisha kukaa katika maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mungu, mahali hapo ni rahisi kujua hapa ni mahali sahihi. Lakini sehemu ambazo zinaleta shaka ni zile ambazo hazizungumzii sana neno la Mungu, na mtu hata akimtumisha akija anazungumza na kamstari kake kamoja, tayari anaanza kufanya miujiza, tayari anaanza kufanya vipi, watu ni kuombewa. Mahali ambapo unaona rutini yake ni watu tu kuombewa, mabaraka tu na nini, hizo ni sehemu zinazoleta mashaka. Kwa hiyo Sehemu kama hizo, kwa mtu ambaye unataka kujua ukweli upi, uongo ni upi, ni rahisi sasa kuanza kuelewa katika namna nyepesi sana. Wakati mwingine sio lazima uwe umejifunza sana Biblia, lakini hata dhamiri inaweza kukuambia kinachoendelea hapa sio kitu cha msingi cha Mungu.
Sawa, kwa kumalizia malizia sasa, kwa sababu wewe ni mchungaji, licha tu ya mchungaji bado kijana, na kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana wengi ambao wanalelewa. Yaani unakuta kijana wa kiume namaanisha analelewa. Nadhani unanielewa maana yangu. Yes. Sasa unadhani kwa kugusia tu kwa uchache, unadhani nini chanzo? Kwa sababu asilimia kubwa sasa hivi vijana wengi wako hivyo, wanalelewa na wamama ambao wana pesa zao. Unadhani nini chanzo? Na kama ni chanzo kisha kielezea, tuambie sasa nini kifanyike pengine labda ili kuokoa hicho kizazi.
Hilo ni tatizo, nadhani inawezekana likawa zaidi ya taifa moja kuna hayo mambo, lakini hivyo vitu huwa vinatokana kwanza na watu au vijana husika kukosa ile hofu ya Mungu, kwa maana ya kukosa kumjua Mungu vizuri, kwa sababu kwenye neno la Mungu pameelezwa kila kitu cha mwanadamu. Masuala ya mahusiano kwa maana ya ndoa yameelezewa kwenye Biblia. Masuala ya kufanya kazi yameelezewa kwenye Biblia. Masuala ya mwanaume kuwa responsible yameelezewa kwenye Biblia. Kwa hiyo watu ni ile kukosa, nafikiri sasa, kwanza hofu ya Mungu, lakini kujua neno la Mungu na kumjua Mungu vizuri. Lakini mbili, ni kutokana na mawimbi la kijamii. Unajua katika jamii kuna nyakati huwa zinakuja kama mawimbi na vijana huwa wanapitia katika vipindi fulani fulani. Kwa hiyo kuna kaupepo wako na nafikiri ni kaushetani fulani hivi. Kwa hiyo nafikiri taifa linahitaji kuombewa, vijana wanahitaji kuombewa, lakini wanahitaji elimu zaidi. Ni jambo ambalo linahitaji maombi na watu kuelimishwa kwamba huo sio utaratibu kwa kijana kuwa kama mwanamke.
Wenyewe wanaitwa vibenteni
Umeelewa? Wanaita hiyo vibenteni. Kwa hiyo watu wanahitaji kumjua Mungu kwa kweli.
au malio.
Ndio maana sisi tunatakiwa kuhubiri sana. Watu wanatakiwa kumjua Mungu. Kwa kijana aliyeokoka hawezi kuwa kibenteni, kwa sababu tayari atakuwa na hofu ya Mungu, lakini atakuwa na ufahamu wa kimungu, kwa sababu mambo hayo yote ya kijamii yanaelezwa kwenye Biblia. Kwa hiyo huwezi kumpata kijana aliyeokoka ambaye ni kibenteni unless ni mtu ambaye bado hamjui Mungu vizuri. Lakini katika jamii watu wanahitaji kuombewa, kwa sababu hiyo nayo ni spirit. Ni roho, kwa sababu mwanaume ukishaanza kuwa una tabia kama za kike, kwa sababu hiyo sasa hiyo ni kitu kingine, nyuma yake kuna spirit. Kwa hiyo tunahitaji kuomba kwa ajili ya vijana, tunahitaji pia kutoa elimu zaidi. Hilo ni janga tu kama majanga mengine ambayo unayasikia wewe.
Sawa. Mtu sasa akitaka kuja kanisani kwako pengine anafikaje? Unaweza kuelezea na namba zako za simu.
Kwa mtu ambaye anataka kufika katika huduma yetu, kama nilivyosema huduma yetu iko pale Mbezi, Malamba Mawili. Kwa hivyo kama ukitoka katika pande zozote za Dar es Salaam unafika kwanza Mbezi pale, unaweza ukafika kwa mfano unatoka njia ya Ubungo hii au kama Goba au sehemu Kibaha, utafika pale Mbezi, kituo cha Mbezi cha mabasi. Ukishafika pale kuna usafiri ambao unakuja Malamba Mawili. Kwa hiyo ukisha panda usafiri wa Malamba Mawili utashuka mahali fulani panaitwa Olympic, wengine wanaitwa Makuti. Ukifika pale sasa unaweza ukapiga namba hizi za simu ili kuelekezwa eneo ambalo tulipo, kwa sababu ni kama mwendo wa dakika 10 tu kwa mguu. Lakini kwa mgeni basi unaweza ukatumia namba hizi na utaelekezwa kufika mahali tulipo. Unaweza ukapiga 0744 477 471. Narudia tena, unaweza kupiga 0744 477 471. Lakini kwa namba ambazo unataka kuwasiliana moja kwa moja labda na mchungaji kwa ajili ya ushauri na maulizo mengineyo, maombi na maombezi, basi unaweza kunipigia katika namba ya 0718 477 470.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama ulivyosikia mchungaji kwa yote aliyozungumza, lakini amesisitiza zaidi kwamba vijana wawe na hofu ya Mungu ili kuepukana na kutenda matendo ambayo hayampendezi Mungu. Mimi naitwa Debora Senyagwa.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.